Nick Salat amejiuzulu kutoka chama cha KANU hii leo, akitaja kufutwa kwake kama kinyume cha sheria na kinyume cha sheria za haki asili. Kujiuzulu kumekuja baada ya mabishano makali ndani ya chama hicho wiki moja iliyopita. Salat aliondolewa katika wadhifa wake kama katibu mkuu wiki iliyopita kufuatia kura ya kutokuwa na imani naye. Katika taarifa iliyotolewa leo, Salat alisema kwamba amesikitishwa na uamuzi wa chama kumwondoa madarakani na kwamba ni kinyume cha sheria na ni kinyume cha sheria za haki asili. Aliongeza kuwa alihuzunishwa na uamuzi huo na kwamba alilazimika kukubali mapenzi ya wengi. Chama bado hakijataja mbadala wa Salat, lakini inatarajiwa kwamba watafanya hivyo katika siku zijazo. Salat amekuwa mkosoaji mkubwa wa sera za chama katika miezi ya hivi karibuni na alikuwa ametaka kuwepo kwa mbinu jumuishi zaidi katika utungaji sera ndani ya chama. Chama cha KANU ambacho kilianzishwa mwaka 1992 ni mojawapo ya vyama vikubwa vya kisiasa nchini Kenya. Imekuwa mhusika mkuu katika siasa za Kenya kwa miongo 3 iliyopita. Na kama unavyoona kwenye skrini yako ni barua iliyoandikwa na Nick Salat kujiuzulu kutoka chama cha KANU.